Naam, Sheikh Shaban, kuna swali pia kwamba ni mapambo gani hasa yanaruhusika kwa mwanamke kumpambia mumewe?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab: azinatu allati yajuzu lilmar'ati an tatazayyana biha lizawjiha fahiya kullu zinatin mubahatin shar'an, ay lam yarid fi tahrimiha nassun shar'iyyun. Pambo ambayo inatakiwa mwanamke kujipamba au linajuzu kujipamba mwanamke kwa ajili ya mumewe ni kila pambo ambalo kisheria limehalalika, kwa maana ni pambo ambalo au kila pambo ambalo haikuja dalili kisheria kubainisha uharamu wake. Wal aslu fi zinati al-ibahatu hatta yatiya al-hadhru binasi shar'i, na asili ya pambo ni uhalali mpaka patikane dalili ya kuharamisha pambo lile. Wa fi dhalika qala subhanahu wa ta'ala, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, sema kuwauliza hao watu ya kwamba ni nani ameharamisha pambo la Allah subhanahu wa ta'ala alilitoa kwa ajili ya watu wake au waja wake. Kwa hivyo asili ya pambo ni uhalali mpaka ije dalili ya kuharamisha, hiyo ndio asili. Kwa hivyo mwanamke anaweza kutumia pambo lolote ambalo linakuwa liko katika mitindo ya kisheria au katika namna za kisheria ambazo hazikuharamika. Innama yahrumu ma jaa fihi nassun, yanaharamika tu yale ambayo yamekuja ndani yake dalili za kisheria, kawasuli sha'ri bi sha'ri, kama vile kuunganisha nywele na nywele nyingine za bandia mathalan au za mtu mwingine, wakadhalika ka halqi alhawajibi, kama vile pia kunyoa zile nyusi au kuzichonga nyusi. Haya yanaharamika kisheria na mfano wa hayo. Kwa hivyo yako baadhi ya mambo yanaharamika, lakini yabakia katika mapambo ya kawaida ambayo ni kwa ajili ya mume tu yanahalalika, midhali hakuna dalili ya kuharamisha pambo hilo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.